Sasa nataka niwape Watanzania baadhi ya matukio yaliyotokea miezi hii michache ya utekaji, ya mauaji, na niwaeleze yalivyo na kazi ya jeshi la polisi walilozifanya, japo wao hawataki kuzisema, lakini mimi nitazisema hapa. Matukio yako mengi nataka niwaeleze ya mauaji, ya watu kuuawa, kuchinjwa kabisa, watu kupotea, watu kutekwa, nitawaeleza. Naomba nianze na tukio la kwanza. Naomba nianze na tukio la kwanza ambalo limetokea tena, hili limetokea hapa juzi tu, sio siku nyingi. Sasa msije mkauliza nimelijuaje. Nyie polisi msije mkasema oh, huyu jamaa amekujaje mpaka jikoni kwetu amejua. Hamna kitu mtafanya mimi sijui, kwa sababu najua polisi wengi ni waumini wangu, wengine ni makarani wenu. Tukio lililotokea ambalo ni la kushangaza na la kushtua sana ni tukio la utekaji hapa mkoani Kilimanjaro. Kuna bwana mmoja anaitwa Yusufu Samuel Elitweza. Huyu Yusufu Samuel Elitweza, huyu bwana Yusufu alitekwa tarehe 1 mwezi wa 10. Baada ya kutekwa, huyu bwana hakujulikana yuko wapi. Haikujulikana, na hao waliomteka ni watu wasiojulikana. Bwana Yusufu alitekwa tarehe 1 mwezi wa 10 na watu wasiojulikana, na akapelekwa kusikojulikana. Dada yake na Yusufu, au dada yake na huyo aliyetekwa na watu wasiojulikana, alienda kutoa taarifa kituo cha polisi. Jeshi la polisi lilianza uchunguzi. Familia yao, maneno yao yote, walikuwa tuhuma zote walizipeleka kwenye jeshi la polisi. Kwa hiyo jeshi la polisi lililaumiwa sana kwa sababu ya bwana Yusufu kutekwa na watu wasiojulikana. Sasa wao kama familia wakawa wanasema walioteka sio wasiojulikana, ni polisi. Sasa yule aliyetekwa na wasiojulikana amepatikana. Bwana Yusufu akapatikana. Amepatikana, akachukuliwa na jeshi la polisi, wameshampata tayari. Taharuki ni kubwa tayari. Kama ni mambo kuharibika, ameshaharibika. Kama ni tuhuma, tayari jeshi la polisi limetuhumiwa. Lakini sasa kwa juhudi na weledi walionao jeshi la polisi na kwa kazi walioifanya usiku na mchana, wamempata huyu aliyetekwa na wasiojulikana. Lakini sasa cha kushangaza, katika mahojiano, yule bwana yule aliyetekwa amekiri mwenyewe kwa kinywa chake kwamba yeye alitengeneza mpango wa kujiteka mwenyewe. Anakiri kwa kinywa chake kwamba alitengeneza namna ya kujiteka mwenyewe. Kwa hiyo inakuja kugundulika sasa kwamba mtu huyu kumbe hakutekwa, bali alijiteka mwenyewe. Kwa kufuatilia sasa, na mimi nilivyofuatilia, tukagundua kumbe sababu za kujiteka mwenyewe ni nini? Kumbe sababu kubwa ni kwa sababu alikuwa anadaiwa milioni 4 na bosi wake ambaye ni tajiri wake. Huyo tajiri yake anaitwa Filipo. Wamehojiwa wote kwa taarifa nilizonazo ambazo za uhakika, wamehojiwa wote. Na hivi ninavyoongea leo, maana yake ni kwamba familia ile ambayo ilikuwa inatuhuma, tuhuma zote zinapelekwa jeshi la polisi, familia ile sasa wako kwenye mkakati wa kuchanga fedha Kumrudishia yule bwana Filipo ambaye ndio bosi wake na huyo aliyejiteka mwenyewe, ili alipwe, wamlipe ile milioni 4 ambayo jamaa aliona kwamba ile deni la milioni 4 ni bora ajiteke kupoteza hilo deni. Hebu tusiwe watu wa kuhukumu mapema. Tusiwe watu wa kuhukumu mapema. Huu ni mfano mmoja wapo, lakini kuna mengine. Huu ni part 1. Kuna nyingine inakuja. Hata yote ambayo jeshi la polisi linaendelea kuchunguza yatajulikana. Mimi kwa tukio hili ninaamini hata kutekwa kwa ndugu yetu Kibao, Ali Kibao, hata yeye itajulikana tu. Tuvumilie, tutoe muda. Tutoe muda tu. Jeshi la polisi tulipe nafasi lifanye kazi yake. Hebu tutoe nafasi kwenye vyombo vya usalama viendelee na uchunguzi. Tuache maneno ya kuhukumu. Tuache maneno ya kuzungumza, ya kusema sema kulituhumu jeshi la polisi. Ngoja niwaambie ukweli. Mimi wakati nimetekwa, mimi nilianza kuwaza ni jeshi la polisi. Hata mimi hapa Kilimanjaro nilipotekwa tu nilianza kuwaza ni jeshi la polisi. Nilipokuja kuwagundua walioniteka na kuwafahamu kabisa, nilikuja kugundua nikasema, ah, kumbe ni hawa. Na sababu nikazijua na niliwatajia sababu za ile kesi yangu ilikuwa inaendelea ya kuvunja gari yangu na kuiba vitu. Nikajua ile kesi kwamba wameona ni vipi na sababu zingine zingine huko. Lakini nilijigundua kwamba kumbe mwanzo nilishawaza mabaya. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania wote, niwaombe viongozi wa dini, niwaombe wanasiasa, hebu tuwe wavumilivu. Tuwape jeshi la polisi nafasi. Kuna wengine wanatamka kabisa. Kuna mmoja akasema kabisa, nikimsikiliza anasema kabisa kwenye jukwaa, huyu mama muuaji. Mwingine akazungumza kabisa, anamzomea rais, eti oh, yani askofu mtumishi wa Mungu unamzomea rais eti kwa sababu ya masuala ya utekaji. Hebu kama huyu mama ambaye ni rais, kama asingekuwa na saburi, asingekuwa na ustahimilivu, asingekuwa na uvumilivu, sijui rais gani unaweza ukamchezea kiasi hicho. Mimi sina ndugu yangu ambaye ni polisi, sina hata mjomba ambaye ni polisi, mimi mwenyewe sina polisi ambaye ananipa hata 100. Lakini nakuomba Mheshimiwa Rais, kama inawezekana, nakuomba hawa watu waongezewe mishahara.